Tunaanzia mahakamani. Washukiwa watatu wanaohusishwa na mauaji ya Dr. Victoria Mutiso wamefikishwa katika mahakama ya Milimani, huku mahakama ikiamuru wazuiliwe kwa siku 30 kupisha uchunguzi zaidi. Na kama anavyoripoti Haman Kamariki, upande wa mashtaka umeeleza kuwa mauaji hayo huenda yalichochewa na mzozo wa ardhi unaoendelea katika mahakama ya Machakos.
Afisa wa polisi Elijah Kibelion, dereva wa gari aina ya Toyota Prado Daniel Mwangi Njoroge na mwendesha bodaboda Kevin Ngugi Kinuthia walifikishwa mbele ya Jaji Mutai kuhusiana na mauaji ya Daktari Victoria Nthunya Mutiso.
Remove your mask. Tukiendelea na koti itabidi tu mapema.
Daktari Mutiso ambaye alikuwa mwanasaikolojia aliuawa kwa kupigwa risasi Julai tarehe 29 mwaka huu akiwa ndani ya gari ya teksi katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi. Upande wa mashtaka ulieleza kuwa bastola aina ya Mini Jericho ilitumika kumuua Mutiso na inamilikiwa na afisa mwandamizi wa polisi ambaye bado anatafutwa.
The Mini Jericho in question belongs to a senior officer who is still at large, Your Honor.
Kulingana na upande wa mashtaka, Kibelion anashukiwa kufyatua risasi iliyomuua Daktari Mutiso. Njoroge anadaiwa kuendesha gari aina ya Toyota Prado lililotumiwa kuzuia gari la teksi ambalo marehemu alikuwa akisafiria, huku Kinuthia akidaiwa kumfikisha mshukiwa mkuu eneo la tukio kwa bodaboda na kumtorosha baada ya tukio.
That the first respondent is the one who fired the fatal shot.
Mahakama iliarifiwa kuwa mzozo wa ardhi unaoendelea kusikilizwa katika mahakama Machakos huenda ndio chanzo cha mauaji hayo, huku washukiwa zaidi wakiwa hawajakamatwa. Kutokana na sababu hizo, upande wa mashtaka uliomba washukiwa hao wazuiliwe kwa siku 30 ili kuruhusu uchunguzi kukamilika.
Your Honor, some of the suspects in this matter are highly trained officers.
Akitoa uamuzi wake, Jaji Mutai alisema kuwa upande wa mashtaka umeonyesha sababu za msingi za kuendelea kuwazuilia washukiwa hao. Aidha, alieleza kuwa uwepo wa afisa wa polisi miongoni mwa washukiwa unaongeza uwezekano wa kuingiliwa kwa wachunguzi endapo wangepatiwa dhamana katika hatua hii.
And pursuant to provisions of Article 49 of the Constitution, I will allow the application made by prosecution.
Kibelion atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ruaraka, Njoroge katika kituo cha polisi cha Pangani na Kinuthia katika kituo cha polisi cha Gigiri. Baada ya wahusika hawa watatu kuondoka mahakamani leo, swali ambalo linasalia ni kwamba ni vipi afisa wa polisi ambaye alikuwa amedaiwa kuhusika katika mauaji mengine aliweza kurejea na kuvaa sare ya polisi na kuendelea kuhudumu kama polisi? Ni baadhi ya maswali tu ambayo Wakenya wangependa nchi hii na idara ya usalama ijibu. Haman Kamariki, KTN, Milimani, Nairobi.
Shukran sana Haman Kamariki kwa taarifa hiyo. Tukiachana na yale ya mahakamani, tuangazie yale hasa.